Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Tukushukuru kwa kuwa nasi na kufuatilia makala mbalimbali ambazo tunaziandaa. Nipo hapa katika kijiji hiki na Al Fatah kufika hapa ni kuja kusikiliza shida na dhiki kubwa ya ndugu zetu wa kijiji hiki. Mtazamaji, twende nikuonyeshe kitu ambacho kwa kweli utabubujikwa na machozi na utaguswa na utastaajabu kuwa wako waumini wenzetu ambao wana shida ya uhai wao kiasi hiki.
Mto huu sisi ndo tunatumia hapa, ukishapata maji hapa unachemsha chemsha, unapata kunywa, unapata kufanya na shida nyingine. Mto tunaita mto wa asili huu. Shida ya maji kusema ile kweli hii ipo zama toka uhai wa wazee wetu na zetu na wazee wetu na vile na kwa wazee wao. Kiangazi unakauka, kauka, tunakuwa tunachimba kishimo hapo hapo tena tunapata maji ya kimaji tena kwa msongo tena. Maana utoka usiku ukichelewa maji ya tena kwenye shimo hapo.
Maji hatuna, ndo maji tunaokunywa ndo hayo, na sie tumeomba sana lakini hatujafanikiwa. Na shida tunapata sie kina mama, kina baba hawawezi kuijua. Sie tunatoka saa 6 saa 7 tuenda barabarani kutafuta maji za usiku, na wakati tunakwenda huko maji hakuna, tunarudi. Maji yetu ndo hayo tunokunywa. Kisima chetu cha kudumu ndo hichi. Mungu anatusaidia kwa sababu hatupendi kunywa maji kama haya, lakini ndo hatuna hapa kuyapata. Sasa lau Mungu kapenda kutunyeshea hii mvua, ndo tunaona sie faraja. Nyie mnaona machafu, lakini sie tunaona mazuri, kwa kutokana na hali hatuna pa kuyapata. Huku tena shida ya maji kweli kweli, sio masihara. Wafadhili tunaomba watusaidie, watuonee huruma kwa maji.
Mimi kwa upande wangu shida hii ya maji hapa nimeikutia hivi hivi kufupi, kwa sababu ile kupata fahamu zangu tu yani, naona wazee wangu, babu zangu, bibi zangu wanakuja katika mto huu kwa ajili ya kufata maji, kwa sababu hichi kilio hichi ni cha siku nyingi sana sana. Huu mto huu ni mlezi kuhusu swala zima la maji. Kaskazi akishakuwa mkali, tunakuja zetu mtoni kama hivi, akiwepo kama hapa tunatumia kwa ajili ya tunachemsha. Yakihama kabisa, kuna wakati yanakauka kabisa, yakishauka tunachimba mashimo katikati ya mito hii. Hasa hayo maji ambayo yako kwenye katikati ya mito, maji haya ambayo sisi tunatumia wakati mwingine hata bila kuchemsha, na tunaona yako safi kuliko maji yoyote, maana tushazoea. Sasa
Hili tatizo la maji si leo wala jana, naona miaka na maji yanakuwa na usumbufu, vichwa vyote vishanyonyoka hivi. Kilomita ngapi tunaenda chota maji? Kwa hivyo tunalia kilio chetu, jicho la huruma, mtuone, mtulisaidie na sie kilio chetu tupate maji. Kama mvua zikiweko mashimo yetu yanajaa maji, ikija kiangazi tunakuwa hatuna maji na tunanunua vijana dumu 500, 600, kula ununue, maji ununue. Tutafika hatua gani? Kwa hivyo tunaomba kilio chetu tusaidiwe na sisi.
naomba wafadhili waje watusaidie kwa sababu ni kilio cha siku nyingi na tuna shida kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu sisi ni vijana, lakini sisi tunakuwa tunabeba mzigo mkubwa sana, kwa sababu wazee wetu ndio kama unavyoona, wazee washakuwa watu wazima. Sisi tukatafute harakati za kimaisha, mapembe turudi, leo tukachote maji sisi ya familia zetu, leo tukachote maji ya wazee wetu vile vile. Sasa inakuwa ni kazi ngumu kweli kweli, hali nzito kuliko maelezo.
Kufika kwetu hapa ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi Al Fatah TV na Al Fatah Charitable tumefika hapa, na kwa kweli tumeziona shida zenu, lakini tumeguswa sana na swala la maji, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maji ambayo mnakunywa mpaka leo mkao mko salama. Kwa kweli ni mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wajibu wetu ni kukutumikieni na kuyabeba haya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na dua zenu, basi insha Allah, Allah amtoe mfadhili aje achimbe kisima hapa, tusikae zaidi ya mwezi moja. Insha Allah, Allah ajalie hapa mnywe maji kama alivyokunywa wenzenu kumlosikia huko. Basi na tutoe wito kwa Waislamu na wapenda kheri, hizi ndio biashara za kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiwajengea hawa watu kisima, watakushukuru kiasi gani katika maisha yao. Maji wanaokunywa, wana dhiki, wanaenda masafa ya mbali. Kwa kweli naona nyuso za nyote ambao mko hapa siku ya kupata maji, kutakuwa kuna furaha moja kubwa haijapatapo kutokea, na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe katika hiyo furaha.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.